Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Moja ya habari kubwa ambayo imechukua vichwa vya habari kutokea Tanzania ni hii ya vijana ambao walikuwa wakisoma katika chuo cha SUA kufariki dunia kule nchini Israel ambako kuna mapigano yanaendelea kati ya Israel pamoja na Palestina. Katika mapigano hayo ambayo yanaendelea, vijana wawili wa Kitanzania ambao walikwenda kule Israel kwa ajili ya mafunzo walifariki dunia, akiwemo Clement Mtenga mkazi wa Rombo mkoani Kilimanjaro pamoja na kijana mwingine ambaye taarifa zake ziliripotiwa hivi juzi na waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa January Makamba, na kusema kwamba kijana Joshua Mollel naye pia ni miongoni mwa vijana ambao walifariki dunia mara baada ya kutekwa na kundi la Hamas ambalo lipo kule Israel. Sasa baada ya kusambaa kwa hizo taarifa za kijana huyo kufariki dunia, AyoTV pamoja na MillardAyo.com imepata familia ya Joshua Mollel tuweze kuzungumza nao waweze kutuambia hali iko vipi mara baada ya wao kupata taarifa, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu wao walikuwa wakimtafuta mtoto wao Joshua Mollel ambaye hivi juzi kuna video pia ambazo zilionekana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Joshua akiwa ameshikiliwa na watekaji.
Kwa hiyo aliondoka tarehe 11 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ni karibia miezi mitatu na nusu sasa tangu amesafiri kwenda nchini Israeli. Kwa hiyo wakati tukio linatokea, yeye alikuwa na takriban mwezi mmoja nchini Israeli, na hii ndio safari yake ya kwanza kutoka nje ya nchi ambayo ilikuwa na lengo la kupigania ndoto zake. Ni kijana ambaye alikuwa na ndoto kubwa na alienda kule kwenye jitihada za kuongeza ama kutimiza ndoto zake. Na kama wanafamilia hatukuwahi kufikiri kwamba mwisho wake ungekuwa kwa namna ambavyo umekuwa sasa. Tuliamini angeenda kule na angerudi kuja kulisaidia taifa lake, lakini bahati mbaya ndio imekuwa kama ambavyo imetokea. Kwa hiyo sasa ni karibia miezi mitatu na nusu tangu hatujaonana na Joshua, lakini ni miezi miwili na karibia siku 70 na kitu tangu tarehe 7 mwezi wa 10 ambazo zimekuwa ni miezi miwili ya kuhangaika, kutafuta, kutumia kila njia ambayo ilikuwa iko ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunampata kijana wetu akiwa hai. Kwa kweli ile video imetumiza na ni kumbukumbu mbaya kwetu kama wanafamilia wote. Tunafahamu kwamba kila binadamu atakufa na hilo halina upinzani, ni sehemu ya maisha yetu, kifo ni sehemu ya maisha yetu. Lakini hatukuwahi kufikiri kwamba angekufa kwa namna ile ya mateso. Ukijaribu kuangalia kwenye ile video, ni kama mtu ambaye alikuwa anajaribu kujieleza, anajaribu kuomba msamaha, anajaribu kutumia kila njia ambayo ilikuwa iko ndani ya uwezo wake katika hali ya kupigania uhai wake. Kwa hiyo ni video ambayo imetumiza sana kwa kweli wote kama wanafamilia, wala hatukufikiri kwamba ingetembea kiasi hicho kwenye mitandao ya kijamii. Ni kumbukumbu mbaya kwetu. Kumpoteza kijana wetu ni jambo baya, lakini kumpoteza kwa namna ambavyo imetokea ni jambo baya zaidi. Jambo lingine ambalo nje tu ya video ambavyo imetumiza, jambo lingine ambalo kwa sasa linatumiza kiasi kikubwa ni kwamba mwili wa Joshua hujapatikana. Tumefanya jitihada za kila namna kuwasiliana na serikali ya Israel ambao ndio waliotujulisha kuhusiana na kifo chake, kama wameuona mwili mahali popote, lakini ule mwili haujaonekana. Kwa hiyo mpaka tunapozungumza sasa hivi hatufahamu ni wapi mwili wa Joshua upo, ingawa serikali ya Israeli inatuambia kwamba umeendelea kushikiliwa na kundi la Hamas. Hatuwezi kusema ndio wala kusema hapana, lakini tunachojua ni kwamba mwili hatuna. Lakini tumeendelea tangu jana, tumekaa msiba, na huyu kakaangu anaishi Simanjiro, kwa hiyo ndio sehemu ambako msiba utafanyikia, na baadhi ya wanandugu wako kule nyumbani kwa Joshua kwa maana ya kuendelea kwenye msiba, wakati tukiendelea na jitihada nyingine za kuangalia kama tunaweza tukapata huo mwili. Kwa hiyo tutafanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunaupata huo mwili. Pale ambako tutashindwa basi tutajua ni hatua ipi ya kuchukua, lakini katika hatua sasa hivi bado tunalazimika kuwa na matumaini kwamba tutaupata huo mwili ili angalau tumzike kwa heshima ambayo anastahili.
Poleni sana.
Asante sana.
Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 21.